Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Sefu Yami ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Wadau wa maendeleo wawawezesha wananchi mkoani Kigoma miradi ya kiuchumi ili kujikwamua kimaisha. Serikali yatenga shilingi bilioni 148 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati mkoani Mwanza. Katika rubaa za kimataifa, UN yatoa onyo jipya la hali ya hewa huku El Nino ikikaribia. Na mkapu la habari linaanzia huko mkoani Kigoma. Zaidi ya familia 60 kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji na wilaya ya Kigoma zimepatiwa msaada wa mbuzi kwa ajili ya kwenda kuanzisha miradi ya ufugaji ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuendeleza familia zao, ambapo kila familia imepatiwa mbuzi watatu, majike wawili na dume mmoja. Taarifa ya Emmanuel Matinde inasomwa naye studio Rajab Shaban Matuga.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa mbuzi hao, msaada uliotolewa na taasisi ya Human Help Austria kupitia taasisi ya African Relief, baadhi ya wanufaika wa mradi huo wameishukuru taasisi kwa kujali watu wenye kipato cha chini.
Swala hili lililofanyika kwa upande wangu naona ni jambo muhimu sana ambalo endapo watu tutazingatia tukawatunza wanyama hawa kama alivyosema kiongozi pale, kwa kweli tunaweza tukapata faida iliyokuwa kubwa na jamii ikaondokana na hali ya maisha duni. Sio jambo la kawaida, mtu anatoka alikotoka anakuja anakuletea wanyama ili kukubadilishia maisha yako. Hilo ni jambo kubwa sana.
Tunawashukuru sana sababu mbuzi tatu, jike mbili na dume mmoja, tafasiri yake ni kwamba tunaenda kupata kundi kubwa la mbuzi hawa. Kwa hiyo ni mradi ambao unatuinua sisi kwenye hali ya chini.
Katika hatua nyingine, taasisi ya Rahma Austria imetoa msaada wa cherehani 27 zenye thamani ya shilingi milioni 33.7 kwenye kituo cha ufundi Al Mahmud kilichopo katika shule ya Manara manispaa Kigoma Ujiji. Msaada huo unalenga kuwapatia mabinti na wanawake ujuzi utakaowezesha kujiajiri na kuboresha maisha yao.
Ni mradi ambao utatutoa mabinti katika sehemu moja na kuweza kujiajiri ili kujipatia mahitaji mengi mengi au tofauti tofauti. Tutoe shukurani za dhati kuwashukuru wale ambao waliodhamini mradi huu kwa sababu wametuondoa katika kiza. Tumekuwa na hamu au hamasa ya kuweza kupenda fani hii ili tuweze kujikwamua kimaisha.
Na sisi kama mabinti tunawashukuru sana hawa ambao wamejitolea huu mradi kutuletea sisi hapa hivi. Ni wametaka kutusapoti sie mabinti na hata wakina mama ambao wameshakata tamaa. Na pia sisi tunawaahidi kufanya juhudi na kuongeza bidii katika hiki mlichotuletea.
Mratibu na msimamizi wa miradi ya taasisi ya Africa Relief katika mkoa wa Kigoma, Ndimugwanko Mahmud Kamana, amesema msaada huo ni hatua mojawapo ya malengo ya kuhakikisha wananchi wanajikwamua kiuchumi.
Ni uwezeshaji wa kuwakwamua wananchi kiuchumi kwa kuwapatia mifugo. Tunaamini katika maeneo haya Watu wakijipatia mifugo basi inaweza nikawa ni sababu ya kujikwamua katika uchumi wao au kujikwamua katika umaskini ambao unaokabili kwa namna moja ama nyingine. Tunamshukuru Mungu tumesimamia zoezi hili vizuri kuwapata wale wahitaji ambao wenye mahitaji zaidi kuliko wengine, na tumeanza na hawa wachache kwa ajili ya kuhakikisha tunawafikia walengwa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi ya Human Help ya kutoka Australia na wadau wetu wengine wa Rahma Australia kwa juhudi hizi, lakini pia tunaipongeza taasisi ya African Relief Organization kwa usimamizi mzuri wa programu za uwekezaji na kuwakwamua kiuchumi wananchi wa nchi ya Tanzania.
Wizara ya Afya imewataka wazazi na walezi mkoa wa Mara kuwapeleka watoto wao wenye umri chini ya miaka 10 kwa ajili ya kupatiwa chanjo ya matone ili kuepukana na madhara yanayoweza kusababishwa na ugonjwa wa polio, ikiwemo kupooza, ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya Bi Pili Mwinyami wakati akiwa katika kikao maalumu kilicholenga kuzindua chanjo hiyo katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo ameelezea lengo la chanjo hiyo.
Tunatarajia zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe 24 mwezi wa 3 mpaka tarehe 27. Lengo la kampeni hii ni kuwafikia watoto wote wenye umri chini ya miaka 10 katika kuwapatia chanjo hii ya polio NOPV2 ili kuweza kuwakinga na ugonjwa wa polio.
Ugonjwa huu unasababisha kupooza, lakini baadaye inapelekea hadi kifo. Na virusi vya polio vinaingia mwilini kwa njia ya mdomo, kwa kunywa maji machafu au chakula kichafu ambacho kimekuwa na maambukizi ya kirusi cha polio.
Akitaja idadi ya matarajio ya watoto watakaofikiwa na chanjo hiyo, mganga mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Zabron Masatu amewataka wataalamu wa sekta ya afya ndani ya mkoa huo kuendelea kutoa elimu katika jamii ili kufanikisha kampeni hiyo inayolenga kutoa kinga kwa watoto hao.
Lengo letu ni kufikia watoto 832,448 katika mkoa wetu wa Mara. Ninaamini nyinyi mkiwa kama sehemu ya kuhakikisha kwamba hili lengo linafikiwa, kwa maana ya kuendelea kufanya uhamasishaji kwenye maeneo mbalimbali ambapo sisi tunatokea, basi tutafikia lengo hilo na tutakuwa tumewasaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata kinga dhidi ya ugonjwa hatari wa polio. Nipende tu kurudia kwamba polio ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, ni ugonjwa ambao hauna tiba, lakini ni ugonjwa ambao una kinga.
Aidha, mratibu wa chanjo mkoa wa Mara Flomina Muuzaje amesema viashiria vya ugonjwa huo vimeonekana kufuatia utafiti maalumu uliofanywa na Wizara ya Afya, hivyo ni wajibu kila mtoto aliye chini ya umri wa miaka 10 kupatiwa chanjo hiyo.
Kufuatia uthibitisho wa uwepo wa virusi vya polio katika sampuli ya maji taka kwenye mazingira iliyokusanywa wakati wa ufuatiliaji wa kawaida katika mkoa wa Mwanza, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI na wadau wa chanjo imepanga kutekeleza kampeni ya utoaji wa chanjo ya polio kwa njia ya matone. Kwa hiyo ugonjwa huu umeonekana kwenye mazingira na hii imetokana na jitihada mbalimbali za ufuatiliaji wa huu ugonjwa wa polio. Sasa kama kipo kwenye mazingira hichi kirusi, kuna uwezekano mkubwa kikaambukiza kwa binadamu.
Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 148 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati mkoani Mwanza, lengo likiwa kuendelea kufungua fursa za kiuchumi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo usafiri wa majini kupitia Ziwa Victoria. Hii hapa ni taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Hayo yamezungumzwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika bandari ya Mwanza Kusini, akibainisha bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2025-2026 katika mkoa wa Mwanza.
Mwanza ni mkoa wa kimkakati na sisi kama nchi tunauona kama kitovu cha biashara kwa nchi jirani za Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kutokana na hilo sasa serikali imeendelea pia kutoa kipaumbele katika utoaji wa bajeti katika mkoa huu wa Mwanza. Katika mwaka huu 2025-26 Serikali katika mkoa wa Mwanza kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri zake imeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 629.4. Kati ya hizi fedha shilingi bilioni 412.6 ni mishahara ya watumishi, lakini shilingi bilioni 148 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na shilingi bilioni 67 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kwa hiyo serikali inaleta fedha za kutosha katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha mambo hayakwami.
Aidha, Msigwa amesema serikali ipo hatua za mwisho katika makubaliano na kampuni moja ya uchimbaji madini katika mgodi wa madini ya dhahabu, mgodi wa Nyanzaga uliopo Sengerema, ukitarajiwa kutoa fursa nyingi za ajira kwa vijana.
Kampuni ya Perseus Mining Limited imeanza uwekezaji wa mwisho ambapo inatarajiwa kuwekeza takriban dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya mgodi huu ambao utadumu takriban miaka 17 kwa utafiti uliofanyika sasa, lakini inawezekana mgodi huu ukakaa zaidi ya muda huo. Mradi huu tunautarajia utaleta manufaa makubwa kwa taifa na kwa wananchi, hususan wanaozunguka mradi, yani wananchi wa Mwanza. Tunatarajia mradi huu uzalishe ajira 1500 kwa wananchi wa Mwanza, lakini pia utatuzalishia pesa nyingi zinazotokana na mrabaha, ada ya ukaguzi, ushuru wa huduma, kodi mbalimbali, gawio na umiliki wa serikali wa 20%. Kwenye mradi huu serikali inamiliki 20%. Kwa hiyo serikali itakusanya fedha kwenye mradi huu, lakini wananchi wa Mwanza watapata uchumi mkubwa.
Katika hatua nyingine, Msigwa amewataka wadau wa uwekezaji wa ndani na nje ya nchi kuelekeza katika fursa mbalimbali za maendeleo ikiwemo utalii kufuatia uwepo wa meli kubwa ya kisasa MV New Mwanza.
Serikali imetekeleza jukumu lake la kujenga mazingira bora ya uwekezaji. Ni meli ambayo kweli inatumika kusafirisha watu na mizigo, lakini hapa tuitazame hii meli kwa jicho zaidi ya kusafirisha abiria na mizigo. Na waombeni ndugu zangu, meli hii tukiiona, cha kwanza tulione suluhisho la usafiri wa abiria na mizigo. Na waombeni sana tuone fursa muhimu na adhimu ya utalii. Serikali inategemea kuona utalii unakuwa kwa kasi kubwa hapa Mwanza, unakuwa kwa kasi kubwa Bukoba na kwingine. Watalii waje hapa Mwanza, watembelee maeneo mbalimbali ya utalii ya kanda ya Ziwa, waende Serengeti, waende Rubondo, waende Burigi Chato.
Kwingineko, walimu wakuu wa shule 35 za sekondari mkoani Katavi zinazofanya vizuri katika utekelezaji wa afua za lishe mashuleni wamepatiwa mafunzo yanayolenga kuandaa mkakati wa kuboresha hali ya lishe shuleni. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi, kaimu katibu tawala wa mkoa huo Crescent Florence amesisitiza umuhimu wa kupanga mikakati yenye ubunifu ili kuwa na suluhisho la changamoto za lishe zilizopo.
Na unapopanga mikakati ya namna gani uboreshe eneo la lishe, lazima kwanza uanze na kutathmini, uijue hali iliyopo. Wanasemaga situation analysis, uijue kwanza ile hali iliyoko ili uweze kupanga mkakati ambao unaenda kuwa jibu la tatizo lililopo. Kwa hiyo niwashukuru sana na kuwapongeza kwamba mmeandaa kikao hiki. Mimi naweza nikasema ni kikao kama cha kufanya tathmini ya wapi tupo.
Amesema pamoja na kwamba shule nyingi zimeendelea kutoa chakula kwa wanafunzi, lakini amewataka walimu hao kuzingatia kanuni za chakula bora ili kuwawezesha wanafunzi kupata mlo kamili wawapo shuleni.
Ni kweli hatua ya kwanza imepigwa, watoto wanakula chakula, lakini unakuta sasa ni kande, alafu yenyewe ukiona hizo kande na maharage, yani ukiangalia mchuzi, hiyo kande unaitafuta tafuta, yani ziko wapi yani? Yaani hata mchuzi wenyewe hauna ushirikiano na maharage, hauna ushirikiano na mahindi, yani mpaka hata wewe mwenyewe unasema kwa kweli, hivi sasa hii ni kutimiza wajibu tu kwamba jamani, mimi nimekuisha, wanakula, lakini wanakula kitu gani?
Mafunzo hayo yanawawezesha walimu na wadau wengine wa lishe kutumia fursa zilizopo mashuleni kuibua miradi bunifu itakayochochea lishe pamoja na kujiongezea kipato.
Kupitia mafunzo ambayo umefungua, tukuahidi kabisa tutaenda kufanya mabadiliko chanya kwenye vituo vyetu, na tuhakikishie kwa wale wenzetu ambao hawajabahatika kufika, Tutaenda kuwa mabalozi wakubwa sana kuhakikisha nao wanakuwa sehemu ya mafunzo haya kwa utekelezaji. Tunaamini matokeo ya watoto wetu yatapanda, na ndio kiu yetu ya mkoa wa Katavi sisi wakuu wa shule. Kwa hiyo kupitia interaction ya mafunzo haya tumechota maarifa.
Tukielekea kisiwani Pemba, mwakilishi pamoja na mbunge wa jimbo la Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wamesema suala la elimu kwa watoto linatakiwa kutiliwa mkazo kupitia hamasa mbalimbali, lengo likiwa kupata wataalamu wengi ambao wataongeza nguvu na ujuzi katika mchakato wa maendeleo ya serikali na wananchi. Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo wameitoa wakati wa sherehe ya kuwapongeza wanafunzi 108 wa darasa la saba ambao wamefaulu mitihani yao kwa kiwango cha juu, ambapo viongozi hao wamesema sekta ya elimu ndio kipaumbele chao.
Kipaumbele chetu kitakuwa elimu, kwa maana kwamba jitihada zetu zote tutazielekeza katika suala zima la elimu. Tulisema kwamba kama kutakuwa kuna motisha, tutayafanya haya almradi watoto wetu waweze kufanya nini? Waweze kupata elimu, na elimu yenyewe isibakie hii elimu ya mpaka elimu ya juu huko, ili walau kila mtaalamu ambaye tutakuwa tunamhitaji tuweze kumpata ndani ya.
Kwa hiyo hakuna sehemu tutakwama. Tuleteni changamoto, tunataka tukuze elimu katika jimbo letu. Kama kuna chochote mnakwama, mtuambie.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Mgeni Khatibu Yahaya amesema kutoa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani yao inaongeza motisha zaidi ya kuwafanya wanafunzi wote kuongeza bidii ya kujisomea, hali inayopelekea kutimiza ndoto zao.
Kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri ni kuwafanya wale wengine wazidi kusoma zaidi na zaidi. Kwa hiyo niendelee kuambia kama ahadi zenu mulizoziweka, na mimi basi ambaye ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi nitahakikisha na kusimamieni ili hizi ahadi ziweze kukamilika.
Uongozi wa elimu ya wilaya Micheweni umesema ufaulu wa wanafunzi umekuwa ukiongezeka kila wakati, ambapo baadhi ya wanafunzi walielezea furaha yao mara baada ya kutimiziwa ahadi zao.
Mwaka 2025 vipawa walikuwa wanafunzi watatu, wote wakiwa ni wanaume. Mchipuo wanawake 58 na wanaume 47, jumla 108.
Ni faraja kubwa kwangu mimi kwa sababu nilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja na mimi nijifanyie mahafali na nipokee zawadi. Kwa hiyo nimepokea kwa mikono miwili na nashukuru.
Na zawadi hii tuliopewa nimepokea kwa mikono miwili. Nitaongeza jitihadi ya kusoma ili niendeleze kupokea zawadi hizi kutoka kwa viongozi mbalimbali.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Bismillahi Rahmani Rahim. Tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu inayosimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Othman Ali Kaporo inawaalika Watanzania wote wake kwa waume kuja kuhudhuria katika kilele cha mashindano ya dunia ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu yatakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Mashindano haya yataambatana na ugawaji wa tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Kumbuka, tuzo hizi zitapambwa tena kwa mara nyingine na imamu kutoka misikiti mitakatifu ya Maka na Madina ambaye ataliombea dua taifa letu pamoja na kuwaombea viongozi wakuu wa taifa letu na kila atakayehudhuria Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Usikose kuja kujionea vijana wadogo kabisa walio chini ya umri wa miaka 12 wakishindana kwa umahiri mkubwa kabisa kutoka mabara ya Asia, Ulaya, Amerika, Afrika pamoja na Australia. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Bila kusahau zawadi za wahudhuriaji zipo kede kede. Usikubali kuhadithiwa, njoo ushuhudie. Qur'ani ni amani.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Musalia Mudavadi, amesema raia wa Kenya waliojiunga kupigana vita kwa niaba ya Urusi dhidi ya Ukraine watapewa msamaha watakaporejea nyumbani. Tangazo hilo linafuatia ziara hivi karibuni ya Mudavadi mjini Moscow, ambapo alijadiliana kuhusu suala hilo na kukubaliana kuwa hakutakuwa na ajira zaidi za Wakenya kwenda Urusi kwa ajili ya kupigana vita. Kwa mujibu wa sheria ya Kenya, ni kinyume cha sheria kwa raia wake kujiunga na majeshi ya kigeni, kosa ambalo linaweza kudhibitiwa kwa kifungo cha hadi miaka 10 jela. Wizara ya mambo ya nje inakadiria kuwa Wakenya 252 wamesajiliwa kinyume cha sheria kupigana mstari wa mbele, hali iliyoanza takriban miezi 6 iliyopita na pia kuwahusisha Waafrika kutoka nchi nyingine. Baadhi ya Wakenya wamesema walidanganywa kwa ahadi za kazi za kiraia zenye mishahara mizuri, lakini walipoenda wakajikuta wanalazimishwa kupigana katika vita nchini Ukraine, mara nyingi wakisaini mikataba kwa lugha ya Kirusi bila kuielewa. Kwingineko, shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa limeonya kwamba hali ya hewa ya dunia imekosa usawa zaidi kuliko wakati mwingine wowote katika historia iliyorekodiwa. Shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa limeonya kwamba dunia inapata nishati zaidi ya joto kuliko inavyoweza kuitoa, ikisababishwa na uzalishaji wa gesi zenye joto kama vile carbon dioxide. Shirika hilo limesema ukosefu huo wa usawa wa nishati uliorekodiwa uliipa joto bahari hadi kiwango kipya zaidi mwaka jana na kuendelea kuyeyusha barafu ya sayari yetu. Wanasayansi wanaogopa kwamba awamu ya ongezeko la joto la asili inayoitwa El Nino inayotarajiwa kuanza baadaye mwaka huu inaweza kuleta rekodi zaidi ya joto hivi karibuni. Akijibu ripoti hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alirudia wito wake kwa nchi kuachana na nishati ya visukuku na kutumia nishati mbadala ili kutoa usalama wa hali ya hewa, usalama wa nishati na usalama wa taifa. Hata hivyo, alionya katika ujumbe wake uliotumwa kwa njia ya video kwamba sayari ya dunia inasukumwa kupita mipaka yake, ambapo kila kiashiria muhimu cha hali ya hewa kinatoa tahadhari. Shirika la hali ya hewa duniani WMO linasema miaka 11 iliyopita ilikuwa yenye joto zaidi duniani katika rekodi zilizoanzia mwaka 1850. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer na Rais wa Marekani Donald Trump wamejadili kwa njia ya simu umuhimu wa kufungua tena mlango bahari wa Hormuz katika mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Msongamano wa meli kupitia njia hiyo, mojawapo ya njia zenye shughuli nyingi zaidi za meli duniani, umepungua kwa takriban 95% tangu vita vya Iran vianze tarehe 28 Februari 2026. Wakati wa mazungumzo usiku wa Jumapili jioni ya Machi 23, 2026, msemaji wa serikali ya Uingereza alisema viongozi hao walikubaliana kwamba kufungua tena mlango bahari wa Hormuz ilikuwa muhimu ili kuhakikisha utulivu katika soko la mafuta duniani. Irani imefanikiwa kufunga mlango bahari huo tangu Marekani na Israel ziliposhambulia nchi hiyo tarehe 28 Februari 2026. Takriban 20% ya mafuta na gesi asilia duniani kwa kawaida hupitia njia hiyo, na bei za mafuta duniani zimepanda kutokana na vita, huku mafuta ghafi yakipanda kwa 45% hadi dola 106 kwa pipa. Na huu ndio mwisho habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Ni mimi Nuhu Stima.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo.
Wadau wa maendeleo wawawezesha wananchi mkoani Kigoma miradi ya kiuchumi ili kujikwamua kimaisha. Serikali yatenga shilingi bilioni 148 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati mkoani Mwanza. Katika rubaa za kimataifa, UN yatoa onyo jipya la hali ya hewa huku El Nino ikikaribia. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha Kapu la Habari. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Sefri Amin kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Habari za kutwa nzima leo, siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 3 2026, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeungana na nchi wanachama duniani kote ili kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani. Katika kuadhimisha siku hii ya leo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imejipanga vyema kabisa kukuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na kwa usiku wa leo tunatarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mwambao wa pwani ya bahari Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro, kwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho, viashiria vya mvua vyenye nguvu vinaonekana katika maeneo ya mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na sehemu za nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea sehemu za ukanda wa ziwa Victoria mpaka sehemu za magharibi mwa nchi. Mamlaka ya Hali ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa iliyopo magharibi mwa nchi, mkoa wa Rukwa, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini ikihusisha na mkoa wa Morogoro. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa iliyopo katikati mwa nchi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine zote za nchi zilizosalia zinatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi fupi vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo katika maeneo machache, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Hali kadhalika mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo katika maeneo machache, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Tunakushukuru kwa usikivu wako na tunakutakia wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Bismillahi Rahmani Rahim. Tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu inayosimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Othman Ali Kaporo inawaalika Watanzania wote wake kwa waume kuja kuhudhuria katika kilele cha mashindano ya dunia ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu yatakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Mashindano haya yataambatana na ugawaji wa tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Kumbuka, tuzo hizi zitapambwa tena kwa mara nyingine na imamu kutoka misikiti mitakatifu ya Maka na Madina ambaye ataliombea dua taifa letu pamoja na kuwaombea viongozi wakuu wa taifa letu na kila atakayehudhuria Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Usikose kuja kujionea vijana wadogo kabisa walio chini ya umri wa miaka 12 wakishindana kwa umahiri mkubwa kabisa kutoka mabara ya Asia, Ulaya, Amerika, Afrika pamoja na Australia. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Bila kusahau zawadi za wahudhuriaji zipo kede kede. Usikubali kuhadithiwa, njoo ushuhudie. Qur'ani ni amani.